Huku nje tunaona mkihusishwa sana na former coach wa Yanga Miguel Gamondi anakuja kurithi mikoba ya Patrick Aussems. Bahati nzuri leo tupo na wewe, utuambie hapo ukweli kinaganaga,
Kinaganaga.
Na mimi leo nimekuja
Nini
kuna
kufunguka, si ndio?
huko?
ukweli wowote?
Huko Singida Black Stars kuna nini?
Mimi bana, mechi yetu ya Zanzibar, na nataka nianzie huko mtanisami.
Sawa, unaanzia kwenye background
Mechi yetu ya Zanzibar tulicheza na Yanga pale tarehe 30 Oktoba.
Yeah. Ndio,
kabisa.
Ile mechi ilikuwa na tension sana kama mnakumbuka.
kuanzia nje ya uwanja ya
Kuanzia nje ya uwanja, benchi la ufundi na mpaka kwenye pitch.
ufundi mpaka kwenye pitch.
Kuna kitendo alikifanya aliyekuwa kocha wa Yanga wakati huo Miguel Gamondi dhidi ya kocha wetu wa viungo.
Wa viungo
Ni kitendo cha hovyo kweli kweli.
tunaweza tukasema ni cha kihuni.
Ni kitendo ambacho si cha kiwana michezo.
Okay.
Na mimi nilisema hadharani kwamba baada sasa ya Yanga kumalizana na jamaa yao, nikasema huyu alichokifanya na hakuona hata haja ya kuomba radhi. Unajua kwenye mpira pressure zipo, tension zipo, lakini baada ya pale una muungwana unakuja
Ya tension inachemka.
Muungwana
Unakuja
unaomba radhi.
unaomba radhi na
front ya
Tulivyoona hajaomba radhi akaendelea na maisha yake mengine, mimi nikasema huyu ni mtu wa hovyo. I'm sorry kwa kutumia jina neno hilo. Na hata alivyoondoka nikasema mimi nimefurahi kweli kweli kuondoka. Kwa hiyo bado naamini ni mtu ambaye kwa mpira wetu wa Tanzania hatuhitaji watu wa namna ile. Sasa Singida hatuwezi kuleta kocha ambaye mimi mwenyewe msemaji wa timu nimetoka hadharani nikasema huyu ni mtu wa
ushamkataa.
usinene ukamala Masanza, usinene
labda
Useni risiti tunahifadhi.
ukamaliza. Utaweka wapi sura yako Masanza?
nisikilizeni, labda endapo kama bodi itaona kuna haja ya kumsajili, ya kumwajiri na kumleta huku kwetu, kama itafikia huko, sharti la kwanza ambalo mimi nitaliomba viongozi wetu, aombe msamaha.
Kumwajiri aombe msamaha.
Akishaomba msamaha sasa tutaenda kwenye masuala ya kazi, kwa sababu mwisho wa siku bado kocha wetu wa fitness yupo, afu huyu anakuja kuwa bosi wake. Unaelewa hivyo vitu eh? Kwa kama kutakuwa hivyo sawa, lakini mpaka sasa katika idara yangu hakuna taarifa kwamba tumemsajili au tumemwajiri Miguel Gamondi.
Tumemwajiri.
Hakuna hiyo taarifa.
Sawa.
Hata dalili za kwamba kuna mazungumzo yamekaribia 90% ya yeye kuja kuwa kocha wa Singida Black Stars hayapo. Yakitokea nitakuja hapa hapa kuwaambia jamani, mambo yako hivi. Na jana mmemuona hifadhi.
Kwa sisi tuhifadhi risiti.
Jana nimemuona kuna picha ameposti anaaga panda airport anaenda.
Yuko airport.
Ndugu zangu, Singida hakuna airport. Kwa hiyo msione mtu hapana time kafikia anakuja Singida. Hakuna kiwanja cha ndege sasa hivi.
Je, kama anashuka Dodoma?
Kitakuja huko baadaye.
Je, kama anashuka Dodoma anachukua usafiri.
Hapana, ile ni international kwanza. Kwa hiyo ameenda zake, na kama bodi itataka kumwajiri huko baadaye, tusimalize maneno kwa sababu ni mpira, watu wanazunguka.
Ya, ni kweli.
Mimi nitaiomba bodi kwanza aombe msamaha, sawa, kwa kocha wetu yule ambaye alimtendea vile, na waombe msamaha familia ya football kwa ujumla pamoja na mashabiki, kisha twende kazini.
Mashabiki.
Dimbani. Dimbani.